Mbaji. Mbaji ni meneja wa kampuni ya mabasi ya Lonare na yeye ametoka katika kabila la Wakule. Kwa hivyo kwanza nataka tusome ukurasa 98 kumuhusu. Kwanza 98 tufungue 98. Tuanze siku iliyofuata.
Siku iliyofuata ilikuwa Jumamosi. Mangwasha aliandamana na Mbungulu, Lonare, Sauni, Sagura na Mbaji, meneja wa kampuni ya mabasi ya Lonare. Ijapokuwa Mbaji alitoka katika jamii ya Wakule, Lonare alimchukua kama nduguye. Alishirikiana naye kwa kila jambo lililohusu biashara yake. Akawa na imani kubwa kwake. Wakati mmoja, Sagilu na Sihaba walijaribu kumshawishi Mbaji kuhujumu biashara ya Lonare. Walikuwa radhi hata kumtafutia kazi nyingine ughaibuni ili ang'atuke kazini mwake. Haya yalimfadhaisha sana Mbaji. Alimjulisha Lonare mipango yote ya akina Sagilu. Alimwonyesha Lonare hata barua iliyoeleza jinsi ambavyo hujuma hiyo ingetekelezwa. Lonare hakuwachukulia hatua yoyote. Alijua angefika mbali. Hakutaka kuchoroga mzinga uliosheheni nyuki. Kukataa kwa Mbaji kuliwatia kiwewe mahasidi wake. Mwishowe walianza kumtolea Mbaji vitisho, lakini hilo halikumpiga Mbaji mshipa. Walipoona hatishiki wala kujali, walijua Mbaji angeweza kuwa chambo cha kumnasa Lonare.
Pia Mbaji anapatikana ukurasa 115, tusome 115. Haya, pale chini tuko pale 115, tuanze hapo.
Mbaji aliendesha gari kisha kumkabidhi tajiri wake. Lonare aliondoka na wenzake akiwemo Mrima hadi katika hoteli ya Saturn. Walipokuwa njiani, Mrima alitoa visababu vingi kwa nini wasimkabili Sagilu. Alitaka hata kushuka njiani, lakini vishawishi vyake vilizimwa na wenziwe. Mwishowe alisalia kimya mithili ya kondoo aliyekuwa akipelekwa machinjioni. Wote walikwenda hadi chumba walimokuwa Sagilu na wafuasi wake. Lonare aliweza kuwatambua wote, bali na Sagilu walikuwemo Mwashu, Chifu Mshabaha na wanawe Mtemi aliyeitwa Ngoswe. Wote hawa walikuwa wapinzani wa Lonare kwa kila hali. Mikononi Lonare alikuwa na ile bahasha. Alitaka kila mmoja aliyekuwemo mle asikie yale aliyotaka kumwambia Sagilu.
Tufike pale. Kwa hivyo sifa za Mbaji, kwanza ni mwenye bidii. Tunaona kuwa licha ya kuwa, kwa sababu alikuwa meneja wa kampuni ya mabasi ya Lonare, licha ya kuwa serikali walikuwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu serikali ilitaka kumaliza biashara za Lonare, lakini anajibidiisha na kuhakikisha kuwa ile biashara inanawiri. Pia ni mwadilifu. Mwadilifu ni mtu ambaye ni mwenye maadili. Tunaona ana maadili kwa sababu wakati Sagilu na Sihaba wanamwambia kuwa aache kufanya biashara ya Lonare, amuhujumu Lonare, na wanamwambia kuwa atamtafutia kazi ughaibuni. Sisi tumesoma hapo. Yeye anakataa na hata anamjulisha Lonare mipango hiyo.